Tatu kama yapo. Kama hakuna basi karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa marais wastaafu, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, wazee wote wastaafu waliokitumikia chama hiki kwa nguvu kubwa sana, waheshimiwa wajumbe wa mkutano huu, na itifaki imezingatiwa. Na ninaposema itifaki imezingatiwa, wakiwemo wale wakaribishwa wa vyama vingine. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Tumekubaliana nini? Hakuna kushangilia eh?
kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufika hapa, lakini nikushukuru sana wewe pamoja na chama changu ambacho kwa dhati kabisa kimenilea katika kipindi chote na kuniwezesha mimi kufika hapa. Jina langu naitwa John Pombe Joseph Magufuli. Ni majina magumu magumu kidogo, lakini yanafanana fanana ugumu wake hata yale majina ya wengine. Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe, nimesimama hapa kuwaomba kura zenu. Ninawaomba kura kwa sababu ninaamini nitafanya kazi na ninyi. Ninaamini kwamba mtanituma, nitakuwa mwakilishi wenu, lakini ninaamini kwamba mkinichagua nitakilinda chama chetu cha Mapinduzi katika kuweza kushinda kikamilifu ili kiendelee kushika dola na kuongoza katika nchi hii. Ninaamini nitaendelea kuulinda muungano wetu ambao umeasisiwa tangu na wazee wetu, na Mungu aweke mahali pema Mzee Karume pamoja na marehemu Julius Kambarage Nyerere. Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe, Chama cha Mapinduzi kimenilea, na nataka niwaahidi waheshimiwa wajumbe, sitawaangusha. Nimefanya kazi kwa awamu ya Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Nafikiri Mheshimiwa Rais sikukuangusha. Umenituma katika kipindi chote cha miaka 10, na nilifikiri labda leo utaniuliza kuhusu barabara, nieleze barabara ambazo umezitekeleza wewe. Nilitegemea nianze kuzungumza katika kipindi chako cha miaka 10 umetengeneza kilomita 17,760 za lami, madaraja madogo madogo zaidi ya 7,200, makubwa makubwa 12, mengine 6 yanajengwa, karibu kila mahali panatengenezwa. Lakini leo nimekuja kuzungumzia kuhusu Chama cha Mapinduzi. Nataka niwathibitishie ndugu zangu, wanachama wenzangu, nitafanya kazi na ninyi bega kwa bega, kwanza katika kuweka yale misingi ambayo imewekwa, lakini nitazingatia yote kwa sababu katika kazi ya uongozi ni kupokezana vijiti. Kazi nzuri zimefanywa Na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kazi nzuri zimefanywa na mzee wetu Karume. Kazi nzuri zimefanywa na Mwinyi mzee wetu. Kazi nzuri zimefanywa na mzee Mkapa. Kazi nzuri zimefanywa na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Na mimi nafarijika kuona kwamba nimejifunza vya kutosha katika kipindi hicho. Na mimi nataka niwathibitishie waheshimiwa wajumbe, sitawaangusha. Nasema kwa kweli sitawaangusha. Na nina uhakika hata ninapozungumza hapa wapinzani walipo sasa hivi matumbo majoto hivi, kwa sababu lengo letu ni kushinda. Ninafahamu maendeleo hayana chama, lakini maendeleo lazima yaletwe na chama ambacho kinajua kujisimamia, chenye misingi mizuri, na chama chenyewe ni Chama cha Mapinduzi. Na ndiyo maana unaona hata kinavyojiendesha mambo yake na kinachofanya kazi zake vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wa viongozi wote, waheshimiwa wajumbe wote, ninashukuru kwa heshima hii ambayo imeniwezesha kufika hapa. Ninawaomba sana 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 munitume nikafanye hii kazi ya kukiwakilisha chama changu, chama changu ambacho kimenilea katika kulisukuma gurudumu la maendeleo, lakini pia katika kulisukuma gurudumu la ushindi, ili tuweze kushirikiana pamoja katika kuleta maendeleo ya Tanzania yetu. Baada ya kusema hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikianzia na wewe, naomba kura yako. Mheshimiwa Makamo Mwenyekiti, naomba kura yako. Waheshimiwa wajumbe wote wa kwenye meza kuu, kamati ya siasa, secretariat, kamati kuu sole, na wa mkutano mkuu mliohudhuria hapa, ninaomba sana kura zenu nyingi.